Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Team Zari the Boss Lady. Tunaendelea pale ambapo tulikomea. Tulikomea hapa ambapo Team Zari the Boss Lady wanasema kwamba wameblokiwa na Diamond Platnumz kwa sababu wamemwambia Diamond Platnumz kwamba tumechoka na mapiano. Watu wengi walikuwa wanashangaa na nini, wameanza kushangaa kwamba Diamond Platnumz bwana waga hablock watu bwana, acha kumsingizia. Haya, wamekuja hapa na kuposti tena picha, no, ni video ya Diamond Platnumz alipokuwa na Zari Boss Lady kipindi hicho ambapo wako katika mahusiano, mapenzi yamekolea na nini. Alafu hapa wakaja tukaandika kwamba ila domo kwa Zari Boss Lady apindui ni basi tu, umalaya ndo ulimponza. Huyu akaja akasema kwamba huyu anatafuta Shakibu, kwamba huyu anamtafuta Shakibu ndo nini jana kuimba huu wimbo. Kwamba hapa nadhani walikuwa pia huyu hapa ameongelea ile SHOW Ya UGANDA ambako Diamond Platnumz aliimba wimbo wa yule anamuita nani yule? Sijui mukwano gwange menegene menekene menyete ambie umeona wengi lakini yote si wa kweli. So nadhani ule wimbo aliudedicate kwenda kwa Zari Boss Lady. So huyu hapa anasema kwamba huyu naye anamtafuta Shakibu ndo nini sasa jamani, kuanza kuimba huu wimbo jana. Huo ndo wimbo ambao aliweza kuuimba. So yeah, huyu akaja akasema kwamba huyu naye alimtafuta tu Shakibu. Ndo nini jana kuimba huo wimbo jamani. Huyu akaja akasema kwamba lina wivu kweli kweli hili ni Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema kwamba atashindwa tu na mbinu zake zote. Huyu akaja akasema Esma akasema ana wivu. Huyu anataka kuvuruga Shakibu wetu. Akome tena akome kabisa. Huyu akaja akasema kwamba kaona Zari katulia kamdedicate na liwimbo. Huyu akaja akasema Diamond Platnumz anaumia ndani kwa ndani. Kwa nini aliendekeza umalaya akasahau upendo wa Zari Boss Lady? Sasa hivi ona kwenye kila show ambayo anakuwa anaenda lazima aimbe kidogo kuhusiana na Zari Boss Lady. Jamani. Huyu akaja akasema kwamba na yule malaya mwenzake mwenye mapembe ya uso ndo aliyosababisha Zari Boss Lady akafunga vilago akaondoka. Yani Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema kwamba sasa hivi wamebaki wote hawana furaha, maskini wa Mungu. Si Hamisa si Diamond Platnumz, wote hawana furaha. Huyu akaja akasema ni kweli mapenzi yanauma. Huyu akaja akasema mapenzi wewe, inamaanisha bado Mama T ndio kipenzi cha Baba T. Ndio maana ameanza kumwimbia huo wimbo jamani. Huyu akaja akasema for sure. Huyu akaja akasema kwamba I feel like crying, na jihisi kulia jamani, kusikia Diamond Platnumz anamwimbia huo wimbo Zari the Boss Lady. Huyu akaja akasema kipindi hicho imekuwa ni ya moto. Mwingine pia akaja akasema kwamba na walinoga haswa mpaka raha maskini. Huyu akaja akasema umalaya tu ndo ulimponza Diamond Platnumz, kwa sababu kwamba always my favorite. Huyu akaja akasema kwamba ipo kwamba hiyo tunaita heshima. Anasema kwamba haya wapi umeona Hamisa Mobetto ama Tanasha wamewapa kwamba amewapa heshima hizi. Hawa timu Zari Boss Lady wao wanafurahia kweli kweli kuona Diamond Platnumz kwenye mashow yake anakuwa anaimba huo wimbo na nini. Unajua zile nana anaonekana anaufahamu, anaujua vizuri. So yeah. So huyu hapa anasema kwamba heshima ambazo Diamond Platnumz anakuwa anampatia Zari Boss Lady hampatie mtu mwingine, si Tanasha Donna Oketch, si Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema nawapenda hawa watu hadi naumwa jamani. Huyu akaja akasema kwamba du, nitumia DM huu wimbo. Huyu akaja akasema kwamba huyu anaitwa Aziza, anaitwa Aziz Azion. Aziz Azion. Yeah, wimbo fulani hivi amazing kweli kweli, mkwano. Huyu akaja akasema kwamba mbona mi Zari Boss Lady kani block jamani. Huyu akaja akasema umemfanyaje? Huyu akaja akasema wewe acha tu, mimi naumia balaa. Kwa sababu kwamba fulani aliwaharibia maisha yao, natamani wangekuwa pamoja wawe na watoto wao. Huyu akaja akasema kwamba mbwa kabisa yule aliharibia watu maisha. Huyu akaja akasema ila Zuchu ana moyo nyie, Baba T bado akili yake ipo kwa Mama T. Anasema kwamba ni basi tu. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Nasemaje huyu? Okay, hapa naona watu wameanza kuandika Kiganda. Okay, sawa. Hapo alikuwa anazungumzia kuhusiana na Diamond Platnumz so kwenda kuimba kule Uganda wimbo wa kwake Aziz Umukwano na akaudedicate kwa Zari Boss Lady. Wao wamesema kwamba kiukweli bado anampenda sana, bado anampenda sana, anampenda sana, anampenda sana Zari Boss Lady. Amekuja hapa na kuposti tena picha ya Tiffah na kusema kwamba happy Sunday, ilikuwa ni naona siku ya Sunday. Huyu akaja akasema kwamba nikikumbuka kipindi kile anafananishwa nywele na yule wa upande wa pili, sasa hivi mashindano yamekwisha kabisa. Huyu akaja akasema walisema Zari alimbemenda nywele zikawa hazikui. Huyu akaja akasema kwamba long beautiful and healthy. Anasema kwamba siku zote hawawezi wakafikia nywele zako hata siku moja. Tiffah anasema kwamba inabidi uelewe hilo kwamba wewe ni ndo the best. Hadi nywele jamani wameanza kulinganishiwa. Huyu akaja akasema wow. Huyu akaja akasema kwamba chai, anasema kwamba nywele zake zina afya kweli kweli na bila makemiko wala nini. Huyu akaja akasema unywele. Wanawake wanapenda sana manywele na nini na vitu kama hivyo. Kwa sababu kwamba mashallah, anasema kwamba ako na nywele kama za bibi yake Mama Dangote. Huyu akaja akasema na mama yake pia bila kusahau. So yeah, hapa naona wanamsifia Tiffah kweli kweli. Haya, lakini pia hapa naona wakaja wakaposti tena hapa naona kiujumbe wanasema kwamba, naona kiujumbe hapa anasema kwamba hapa okay, sawa. Huyu akaja akasema mabati, kiujumbe kimeandikwa mabati. Sasa nilikuwa najaribu kukifikiria hiki mabati manake nini? Manake wameingilia pia ule ugomvi wa Lulu pamoja na Hamisa Mobetto, kudai kwamba Lulu kudai kwamba gari za ambazo Hamisa Mobetto anazinunua kila siku kwake ni mabati tu. Unaona bwana, kwake ni mabati tu. Yeye kazi yake ni kununua maardhi, ni kununua majengo, lakini mabati hayo hana muda nayo kabisa. Taendelea kuwaletea vitu gani ambavyo wameweza kuviandika hawa timu Zari Boss Lady. Nimwambia leo mimi niko huku, nitatembelea huku kuona watu wanasema nini kwa timu Zari Boss Lady, Zari Nation hawa.